Mara zote kelele zina mambo mawili. Jambo la kwanza, kelele inaweza ikawa ni kwa ajili ya kushangilia kwamba watu wanakufurahia, lakini pia kelele zinawezekana zikawa na lengo la kukuzomea kwa jambo ambalo unalifanya. Sasa kama hautakuwa makini na kelele za nje zinazotoka kwa watu, unaweza ukajiona kwamba wewe ni mtu ambaye uko juu kwa kutokutambua kelele ambazo zinapigwa, au ukajiona ni mtu ambaye uko chini kutokana na kelele pia ambazo zinapigwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama ni mtu mwenye akili kuweza kuzichunguza kelele na kung'amua nini maana ya kelele hiyo ambayo inapigwa kwa wakati huo. Kwa hiyo akili ihusike kwenye kila jambo unalolifanya, utaishi vizuri kwenye hii dunia yenye changamoto na kelele nyingi ambazo wanadamu mara nyingi hawazielewi. Kwa hiyo ni kushauri tu, kama una nafasi, tambua kelele hizo zina maana gani na upate utulivu wa ndani.